Mimi sijakatalia ombi lako kwa sababu umependa, na mimi nimekuambia, umesema umetoka Burundi kwa sababu yangu, sio vibaya, na mimi nakwambia lazima nikuone kwanza.
Okay, sawa, tutaonana. Niambie tuonane wapi, saa ngapi, nije kwako ama utanikuta hotelini?
Oh, wewe ndio niambie wewe unapendelea wapi?
No, mi pote nipo, ukitaka hotelini nipo.
Na mimi pote nipo. Wewe ndio kuniambia ukute saa fulani saa fulani nitakuwa nafasi fulani, au mimi nikwambie ukuje kwangu, nitakuwa niko tu kwangu, mimi nikaa pale nje, haina shida.
Mi sitaki kuongelea na wewe nje, tunaongelea aje nje wakati naongea na mtu na star kama wewe? Utanikuta hotelini basi.
Poa, utanipigia muda mwingine, haina shida.
Usikose kusubscribe channel yetu.
Amjambo mabibi na mabwana, wapenzi watazamaji wa Kibenge TV. Niite Sugar Helen, mtangazaji wako wa siku ya leo, na siko mwenyewe ndani ya studio kama mnavyoona, niko naye
Ngale Musa Vainqueur.
na mnasikia leo nakwenda kuwaletea kile kipindi chenu kipendelevu cha Univers des Arts.
Kama unavyojua, Univers des Arts ni kipindi cha wanavipaji, na siku ya leo tutaongea kwenye sekta ya wanamuziki, na mada yetu mdada anataka kutuambia nayo.
Na mada yetu ya leo utakwenda kuzungumzia kuhusu music hapa nyumbani. Je, wasanii wetu wanafaa muziki sababu ya kiuchumi, yani kutega kiuchumi kwa sababu ya kupata pesa, ama wanalenga tu wanawake kwa sababu ya mapenzi? Ndio mada yetu ya siku ya leo hiyo.
Na kama ulivyosikia mada yetu ya leo, tunakuongelea huyo msanii ambaye ni Snake G, tunavyomjua mzee wa kazi. So tunaongelea kidogo tu kuhusiana na yeye, maana hapo nyuma nyuma tu ameenda kuachia kazi na anakuwa ajiandaandaa kwenye event ya award mwaka huu bana. Ni hatari.
Na Snake G, lakini ni kama jana sikumuona kwenye event ya Mr. Gavi, sijui kuna nini hapa katikati, sababu wenzake wote walikuwa pale.
So nao yule msanii pengine alikuwa kualikwa wana, ukiangalia hata pia kwenye afishi ya Mr. Gavi alikuwa hakualika yeyote yule msanii, sijui kama alikuwa ni system wala ndo kwanza ubesti sana.
Baba ya tuende kwenye mada.
Yeah.
Usikose kusubscribe channel yetu.
Yes, hello.
Ui, mambo vipi?
Poa, nani mwenzangu?
Naam, naitwa Rahma, natokea Bujumbura ila kwa sasa nipo hapa Uvira.
Ah.
Na kama nimekuja Uvira nilikuja kwa sababu yako, na shida sana kuongea na wewe.
Ramla.
Rahma.
Ah.
Na
Uko fasi gani?
kwa sasa hivi niko Mlongwe, ila kama una muda tunaweza tukaongelea pata kwenye simu.
Okay. Mimi sina tatizo, tuongee. Kama initeta tosha.
Okay, asante. Snake G,
Ah.
mwenzio nimetokea kukuelewa
Ah.
na nahitaji tuwe kwenye mahusiano ya kimapenzi na wewe kama hutojali.
Nasikia.
Naam. Kusikia sio problem, problem ni kunitikia ombi langu. Mwenzio nateseka kwa sababu yako, na kama nimepata opportunity ya kuja huku, yote ni kwa sababu yako.
Sio vibaya umekuja kwa sababu yangu, umekuja tu tuonane. Kwanza mimi sijawahi kukuona wewe mwenyewe, kama ushawahi kuniona kwenye picha, kama ushawahi kuniona live, mimi siwezi nikajua. Ujitahidi tuonane, kwangu ni Mlongwe, mtaonekana ma 17, ma 18 ndio nitakuwa Mlongwe.
No, mimi hapa sina tena muda mrefu. Mimi nahitaji tu yani unijibulie hapa kwenye simu. Mambo kuonana basi ni problem, tunaweza tukaonana tu.
Hapana, siwezi nikajibia mtu ambaye simjui, sijawahi kumuona kwenye sura yake.
Kama tutoka
Hivi imagine mtu mwanamke anapata opportunity ya kukwambia kuwa nakupenda alafu unanifanyia mambo kama haya.
Mimi sijasema vibaya, na hujasema vibaya mpaka pale hujakosea. Kusema unanipenda sio vibaya, kwa sababu umesema kitu kilichokuwa moyoni mwako, sio vibaya, lakini lazima na ufanye ufuate kanuni jinsi mimi nakwambia, na kama unapenda hiyo haiwezi kukusumbua.
Yeah.
Wewe jitahidi tuonane, utaniona, tutaongea, hakuna cha kuharibika.
basi mpatie cheki.
Ah, ha. Naona kama hapo kutakuwa kuna ugumu fulani hivi.
Maana upendi na wewe basi, kama upendi okay, kama upendi kuonana na mimi poa.
Mpatie.
Okay, sawa, nakusikia na kuelewa pia.
Kwa sababu mimi sijakatalia ombi lako kwa sababu umetenda, na mimi nimekuambia, umesema umetoka Burundi kwa sababu yangu, sio vibaya, na mimi nakwambia lazima nikuone kwanza.
Okay, saa tutaonana, niambie tuonane wapi, saa ngapi, nije kwako ama utanikuta hotelini?
Oh, wewe ndio niambie wewe unapendelea wapi?
No, mi pote nipo, ukitaka hotelini nipo.
Na mimi pote nipo. Wewe ndio kuniambia ukute saa fulani, saa fulani nitakuwa nafasi fulani, au mimi nikwambie ukuje kwangu, nitakuwa niko tu kwangu, mimi nikaa pale nje, haina shida.
Mi sitaki kuongelea na wewe nje, tunaongeleaje nje wakati naongea na mtu na star kama wewe? Utanikuta hotelini basi.
Poa, utanipigia muda mwingine, haina shida.
Hello, mambo Snake G, sawa? No, mimi ni Vainqueur, tuko live kwenye channel yetu wala emission yetu ya Univers des Arts.
Naelewa vizuri.
So tuna mada yetu ambayo inaongelea kuhusu je, mziki wa Uvira unalipa wala aventure tu. Wewe kama unaelekea kwenye aventure hivi,
Muziki hawezi enda kwenye avantire. Wewe unaenda kwenye avantire mwenye hajui kazi ambayo iko naifanya.
umeshatukamatisha bana, umeshasema kwa mtaonana mpaka hotelini. Wewe unaona kama
Sasa mimi nimwambia kuja kwangu anakataa kwangu, anataka hotelini. Nafaa nimsikie kama ataniona, unajua kama ataniona hata niona. Sana sema vile na mimi sitaonekana.
bro, sinitosi. Tuko live kwenye channel yetu, so umeshaingia cha kike bro.
Ameshaingia
Kwa sababu mimi siwezi nikaingia cha kike kwa sababu nimemwambia la, siwezi kubalia mtu ambaye sijamuona aje kama anahitaji kuonana na
Ameshaingia cha kike.
Mbona kama unakataa, umesema mtaonana
mimi.
Hadi hotelini.
hotelini magharibi. Mpaka hotelini?
Sasa ile magharibi, mimi magharibi anataka nione. Unajua mwanaweza niona hata niona.
Oh. Wow, basi tubaki na Snake G, basi tubaki na Snake G bro, ni aje?
Namshukuru Mungu yuko poa.
Mambo zingine ni aje?
Safi sana.
Tumie basi actuality ambayo unakuwa unatarajia na kufanya.
Actualite.
Yeah.
Actualite ni ngoma ambayo iko wanjani bando.
Mpaka sasa nafikia views ngapi kwenye YouTube yako?
Iko kwenye YouTube, unaweza fanya nyimbo ikose kwa kwenye YouTube.
Tunauliza mapokezi ni aje mpaka sasa, imeshakuwa na views ngapi?
Iko kwa hivi kwa 1K, iko na 3 semaines.
3 men 1K. Je, maandalizi walivyopokea je ni vizuri wala?
Kwa sababu mimi sikuwa na books. Naridhika na views za kweli. Sina zile tabia za kubook.
Tumemaliza mwaka na hivi tu karibuni itakuwa ni award. Je, unajipangaje?
Niko safi kwa wade na nagombea vipengele vyote, niko pale najiandaa vizuri.
Utaweza ama?
Siku zote kila mwaka nawezaga. Sidhani kama kuna kunishinda pale.
Basi unampokeza mwanadada hapa.
Hello Snake.
Yeah.
Oh, napenda game lako kweli.
Yeah, safi sana.
Inaonekana wewe kweli ni mkate kama unavyojiita, makuta hakuna mkate mgumu mbele ya chai.
Ndio, hakuna mkate mgumu mbele ya chai.
Ndio umeshaingia cha kike sasa.
Sio ukiingia cha kike, sikiliza nikwambie. Mimi ni mtu ambaye najua mimi nafanya mziki na mziki, msanii wote lazima uwe simple na watu. Mtu akikuhitaji nahitaji tuonane sehemu, kama una muda utaonana naye, na kama una muda basi takubali. Ingekuwa mimi niingia cha kike ningekwambia unanipenda ndio na mimi nakupenda. Hapo ningeingia cha kike, ningekwambia lazima nije nikuone.
No. Yaani
Juu ile kukuona yangu na swali za ningekupiga zisamo
Snake bana, Snake acha kutuzungusha. Yaani wewe unaitika hadi kufika hotelini. Ho, baba.
Kwa nini sikukuuliza hotelini gani? Unasema ulishindwa pale.
Usijitetee bana, usijitetee.
Acha kujitetea.
Unasema umeshindwa pale.
Acha kujitetea.
Hoteli ni nyingi sana. Hotelini gani ambayo mimi nikwambia?
Okay. Okay, tuambie hivi unajipanga pangaje kwanza kuhusu show yako, kuhusu award na entrée yako itakuwa vipi ama preparation yako tena inaendeleaje?
Kwenye award najipanga vizuri. Tena zaidi ya sana nitafanya vitu ambavyo mjawahi kuona kwenye event zangu.
Ah, kawaida yako hiyo.
Hivi maandalizi yangu iko moto kabisa. Subiria utaona, mimi sitasema mengi kwa sababu niko kwenye performance bora, niko kwenye nyimbo bora, niko kwenye video bora, niko kwenye msanii bora.
Na vipi ukija unalambishwa cha unaingia cha kike kama ulivyoingia hapa?
Oh, ni vizuri kwa sababu Mungu ameniumba na nguvu za kianaume, kuingia cha kike ni kawaida. Sasa mashine nafanya kabisa. So nataka nikwambie.
We, tuko live hapa, acha kuongea pumba za hivyo.
Tunaingia live, tunaingia live. So umetaka kicha live, tuingie live.
Aya bwana, asante, baadaye basi.
Bwana Snake G, swali letu la mwisho, swali letu la mwisho.
Baba, tu tunaongea vizuri, tunachangamsha kipindi. Kipindi nafanya kwa nachangamka.
Wow. Jana ilikuwa konseti ya Mr. Gavi, kwa nini ukuwepo?
Kuko kwenye concert ya Mr. Gavi.
Umetupiliwa wala?
Kwa Sababu siwezi enda,
Hajaalikwa.
kwanza sijaalikwa,
Yeah.
Aha.
pointi ya kwanza, na pointi ya pili, hata angenialika ningemlomba pesa.
Hiyo ndio kweli tunahitaji. Bwana Snake, tuambiane ukweli.
Uongo uongo.
Je, si
Umuulize David peke yake atakwambia.
kulikuwa wasanii wengi zaidi, lakini yeye kutokualika, je, umekamataje? Sio ni pesa wala ndo
Ah, mimi nimeelewa kwa sababu alifanya concert yake ya kualika mtu, lakini kuna baadhi ya wasanii wasikie na kuna baadhi walienda kumsupport.
Na wana mahusiano gani kwanza yeye na Mr.
Lakini mimi kwa sababu ni tabia yake, wengine afikae kwenye concert za wengine siwezi enda.
Gavi?
Mimi ni star nina jina, siko underground, nina jina, najikubali na kazi ambayo naifanya, siwezi nikajipeleka.
Hata yule ambaye Snake, hata yule ambaye ameorganize ile show ana jina yake na ni mkubwa sawa. Kwanza wewe na Mr. Gavi mna ukaribu gani kwanza? Mna urafiki upi?
Ni big best wangu, ni rafiki, hatuna ubaya, tuko vizuri.
We rafiki ndio ushinde kuwa pale we.
Ndio
kumsapoti kweli?
mimi tatizo kwa sababu naye support navyo, ndio maana singefika.
Yeah.
Mimi nishaka sema na kwenye media nasemaga msanii ambaye hataki kusupport mwingine siwezi msupport.
Ah.
Shabiki ambaye hataki kusupport muziki wa nyumbani siwezi nikamsupport.
Ah, bwana tunakusikia.
Na media yenye hataki kusupport kazi za nyumbani siwezi nikaisupport.
Sawa bao, tunakusikia.
Yeah.
Asante, baadaye basi.
Asante.
Okay.
Usikose kusubscribe channel yetu.